Nitoe maamuzi, yani ile kamati tulikofikia kuhusu bima ya afya. Tulifanya tena kutembelea bima ya afya, tukatembelea NSSF, tukatembelea pia hizi bima zinazotangazwa, bima Voda Bima. Mwisho wa mwisho tulifikia maamuzi kwamba ni vizuri makatekista wakatiwe bima ya afya, yani NHIF. Kwa wale makatekista ambao wanalipa mishahara na wanalipa NSSF, wanalipa PAYE, wakatiwe bima ya afya ambayo ni shilingi 40,000 kila mwezi. Ndivyo bima wanavyosema. Kwa wale ambao hawana mishahara na hasa wale walioko pembezoni, ni vizuri wakakatiwa bima ya afya. Tunaomba zile parokia dada wawasaidie ili waweze kulipa bima ya afya. Sasa bima ya afya ambao watalipa wale ambao walipi mishahara ni ya vifurushi, na vifurushi vinakwendana na umri na kama ameoa au hajaoa. Kwa hiyo vile vifurushi vinatofautiana kwa kiwango kulingana na kwamba yeye umri wake uko wapi, ni kati ya miaka 18 mpaka 35 au ni miaka 35 mpaka miaka 59, na kuna miaka 60 na kuendelea. Viwango vinatofautiana kulingana na huo umri na kwamba ameoa na watoto na ana watoto wangapi. Kwa sababu endapo hatutawalipia, mimi najua makatekista wana kazi kubwa sana huko kwenye maparokia yetu, na hasa wale walioko pembezoni ambao wanapata posho kidogo sana, ambao hawawezi hata kujilipia hizo bima. Lakini mimi naamini tukishirikiana, tukapendana na parokia dada, tunaweza tukawalipia bima kwa mwaka mzima na wakawa wanapata huduma za afya bila changamoto yoyote. Lakini kabla sijamaliza, mimi ningeomba Father Primo pia aje adokeze, isipokuwa atakachodokeza bado mwaka huu tuwalipie.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwenye ministry zetu hapa tunaona kuna ushauri ulitolewa kwamba pia tuonane na CPT waweze kutusaidia kwamba tufanyeje. Bahati nzuri nilionana na CPT Peter Kilasara ambaye anahusika na mambo ya insurance. Nilimdokeza swala hili la bima, alishauri na nilimuuliza, lakini ilikuwa ni kwamba je, kama ambavyo tumesikia jimbo la Dar es Salaam sasa hivi wana bima yao, je, na sisi inawezekana tukafanya kitu kama hicho? Maana kuna changamoto mbalimbali, hata hizi nyingine za mapadri tunazolipia system imebadilika. Tunalipia ndio, lakini kuna system ambayo imebadilika kidogo namna ya malipo. Akasema inawezekana. Kwa hiyo la msingi kwetu sisi ni kwamba tufanyeje ili tuanze, lakini anasema inawezekana, tukimpa nafasi ya kuweza kututengenezea inawezekana. Hilo ndio la muhimu la kushirikisha kwamba tunaweza tukawa na bima yetu ambayo inajumuisha wanaohudumu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Ina maana mapadri, watawa, makatekista ambao wako Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, hata watawa wa kike na wa kiume, ina maana mapadri ambao wako wa mashirika mbalimbali. Inawezekana. Tukinapokuwa grupu kubwa, inawezekana kuwa rahisi zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Mahali walipofikia kwa sasa ni kwamba tuendelee kuwalipia makatekista bima ile ya shilingi 40,000 kwa mwezi, ambayo ilikuwa tunapata jumla ya shilingi 480,000. Lakini siku za nyuma maana ilikuwa inamlipia katekista nafikiri na mke wake pamoja na watoto wawili. Sasa tunataka kuuliza, je, bado hilo lipo au hamna?
Ile ambayo ilikuwa zamani inatumika waliikataa, na ndio maana ikaanza kuleta shida. Walisema alipiwe katekista yeye kama yeye, lakini kwenye vifurushi ni rahisi, yeye analipiwa kulingana na kifurushi na kulingana na umri na kama ameoa au hajaoa na watoto. Hiyo ndio rahisi zaidi. Lakini kwenye ile ya kawaida walisema kwamba alipiwe kama yeye, kama ambavyo mapadri tunalipiwa 480,000, lakini wewe binafsi, na wakati yeye anawategemezi. Ndio changamoto ilianzia hapo.
Kwa hiyo bado ana msimamo ule ule kwamba alipiwe yeye binafsi.
Kwenye vifurushi, hicho kifurushi kinaruhusu.
Kwenye vifurushi hawaingii kama group, wanaingia mtu mmoja mmoja na inaruhusu hivyo kulingana na umri.
Wale makatekista ambao hawana mshahara, na kama hawana mshahara hawezi kulipiwa bima, hapo tunafanyaje?
Za mkatekista. Madekano aliongea na parokia mbalimbali na familia ya Mungu katika maeneo yao. Yakatoka mawazo mbalimbali kuhusu haki na hadhi ya mkatekista. Nafikiri yafaa sasa tuchote katika yale tuliyofanya ili tujue tumeongea nini, tumeona nini. Watu wanaohudumiwa sasa hivi, mkazo ni kwamba kila familia wajitahidi kuwa na bima ya afya. Je, hawa tunawapatia watoto wetu wafundishe, tunasema nini kuhusu hawa? Isitoke juu, itoke pale pale. Wazazi wanapopeleka watoto kupata katekisimu wafundishwe pale, wanaelewa hadhi na haki za mkatekista. Lengo lilikuwa ni hilo, kwamba kwa mwaka mzima tumeongea sana jambo hilo. Sasa tunaona kama tunarudi nyuma sasa, isiende kule juu, maana watu wanaona kwamba hawa makatekista wana haki, wana hadhi. Sasa tuendeleze mahapa hapo, wawe na mshahara bila mshahara. Je, sisi tunaohudumiwa na makatekista tunasema nini? Kwenye bajeti ya parokia tumeandika nini pale? Kama kweli tunajali haki na hadhi zao. Kwenye bajeti ya parokia kuna posho ya padri, ruzuku ya padri iko pale, sio jamani? Ama haipo? Ipo ama haipo? Basi mkatekista je, tunamwandika wapi? Nani kaandika hapo? Nani mwandike hapo? Tukitaka justice ni justice. Huyu mkatekista tunampa kazi, tunamfikiria vipi kuhusu hilo la bima, ili asiwe ni ombaomba, na huku anatoa muda wake na nguvu zake kuhudumia mambo haya ambayo ni very basic, kufundisha dini. Mwaka jana tumeliongea sana jambo hilo. Je, fikra zetu ziko pale pale ama zimebadilika? Tumsifu Yesu Kristo.